Mwezi na kitu uliopita Ebitoke alikuwa ameingia kwenye headline, na hii ilitokana na kuvamia press conference ya Yusuf Mlela ambaye alikuwa akiongea na waandishi wa habari pamoja na binti aitwaye Stella ambaye ilisemekana kwamba ni mpenzi wake. Ebitoke akafanya fujo pale. Kuanzia hapo kukawa kuna maneno mengi, lakini baadaye Ebitoke akaja kutangaza kwamba ni mjamzito, na kaka yake Kitenge akasisitiza kwa herufi kubwa kwamba kweli dadaye ni mjamzito. Lakini kama ambavyo unajua, mimba sio jiwe. Katika mimba kuna kiumbe hai kinakuwa hicho, na watu wanategemea kitumbo kionekane kikue. Sasa hizo dalili hawazioni kwa Ebitoke, wanajiuliza hii mimba imeenda wapi, imeyeyuka ama vipi? Sasa haya maswali ya mashabiki kuhusiana na wapi ilipo mimba yake yameanza kumkera Ebitoke, na ameamua kuachana mashabiki akisema, hivi nyie mnaoulizia mimba yangu iko wapi? Kwani nyie ndo baba mtoto wa mimba yangu? Swali hilo kwa mashabiki wake, na mashabiki wamemfurahisha na roho yake kwa sababu ya kile ambacho wamekicomment hapa. Kwa hiyo nitasoma baadhi ya comments ambazo mashabiki wamemjibu Ebitoke, na nyingi kiukweli ni comments zinazofurahisha sana. Nimeona ni share kicheko pamoja na wewe. Huyu anasema, si ulitangaza mwenyewe jamani, kosa letu sisi ni nini hapo? Asha Mustafa, kwani ulivyotutangazia una mimba sisi ndo baba wa mtoto wako? Mona, tulikutuma utangaze kuwa mjamzito, si kierere chako, jibu hapo. John Charles anasema, nani katangaza kama sio wewe? Au ulikuwa na akili za usiku? Hijet, ulitegemea kututangazia alafu tusiulize? Haikuwa lazima useme, ingeonekana tu. Sara anasema, ulivyokuwa unajitangaza tulikuomba ujitangaze, si zako zilikutuma. Hovyo mama yake uliwaonesha, kwa nini wasiulizie imeenda wapi? Kevin, unaulizwa kozi wewe ndo ulisema unayo, hakuna aliyekuuliza kama una mimba. Betha Wasi, kwani ulivyokuwa unatuambia kuwa una mimba tulikuwa baba wa hiyo mimba yako? Quentingo anasema, wewe si ulitutangazia una mimba mama, wacha waje waiulizie. Happy Kiba anasema, kwani ulivyokuwa unatuonesha mtandaoni sisi ndo tuliokutia hiyo mimba? Asha Sadaka Zungu, but ulisema mwenyewe uko na mimba, so we need to see kitumbo. First SD anasema, aliyekutuma useme nani? Ungenyamaza nani angekuuliza? Zakia Omari, ulikuwa unajitangaza kifala, kwani ungekaa kimya tungekuwa busy na mambo yetu. Huyu anasema, ulitangaza mwenyewe, kwani uliulizwa? Deborah Danford, ulivyojiposti mtandaoni ulitaka tujue ili iweje? Kwani sisi ndo baba wa huyo mtoto? Ungeonyeshana na baba yake huko ingetosha. Umeweka maisha yako mtandaoni, uwe tayari na kujibu maswali. Rehema George anasema, lazima uulizwe, maana malalamiko yalileta mahakama ya Insta. Kwani ulivyosema na mimba sisi ndo tulioku au tusi hapo. Mary, wakati unatuambia una mimba, kwani sisi ndo tulikuwa baba wa mtoto? Akamfyonza, macho yamekutoka kama mjusi guluguja. Doreen Mungi, baba mtoto wa mimba, hivi wewe nani alikutorosha Mirembe? Halafu mimba simliita conference wewe na kakaako mkaizindua, msingezindua wala tusingejua. Beauty Tatu, ulivyotutangazia hukujua kama si yeye baba wa mimba hiyo? Ovyo, tutolee ushubwada. Akia 96, uliposemea hapa Instagram tulijua ni mimba ya Instagram, na ndio maana tunauliza mimba iko wapi? Bure Michambo Town anasema, bwana kafie mbele, usichoshe, mwenye mimba mwenyewe kaikataa, uwe nayo tu bado, na kugawa vocha umwachie nani? Inabemendwa hiyo mimba kwendra bana, we mimba mimba, unafikiri kila mtu anayo? Mami Teki anasema, ulivyokuwa unatutangazia sisi tulikuwa nani tena? Ushike adabu yako Ebitoke. Hapa mimi nataka kadi la kliniki. Wewe ulivyoleta mimba Insta ulijua huku leba. Sasa basi ukukosea na wakunga ndo sie, tutakuzalisha bila uchungu. Ebitoke, haya vipi huyo mtoto kashaanza kucheza? Mringo Ana anasema, na ulivyotutangazia una mimba, kwani tulikushikia miguu hadi utupe mrejesho kuwa una mimba? Fat Selemani, na ulivyotangaza una mimba, kwani si shangazi zake? Rosemary Kennedy, ulileta umbea wa mimba mwenyewe, tafadhali endelea vile vile kutoa taarifa iko wapi. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa kweli ni message za kuchekesha. Nimeona ni share hiki kicheko pamoja na wewe kwa sababu ni ushubwada kwa kweli. Watu wengi sana unaona messages zinafanana, comments zinafanana vile vile, kwa sababu yes, swala la ujauzito ni swala serious sana, na ukilisema Watu hawachukulii kwa uzito ama kirahisi rahisi, wanachukulia kwa uzito. Kwa hiyo wanafuatilia kutaka kujua kwamba okay, huyu mtoto anaendeleaje, ujauzito unakuwaje, umefikia wapi na ni nini. Hili ni jambo ambalo Ebitoke inabidi alizoee. Kama haipo hiyo mimba, basi shughuli anayo, sababu ataendelea kumtesa na mwisho wa siku pia credibility inashuka kwamba something serious like mimba sio cha kusema kirahisi rahisi tu. Kama aliongea kama sehemu ya kuchekesha, basi ndo hivyo, inabidi bear the consequences, kwa sababu ndo hivi watu wanamwambia, wewe si ulituambia, basi nataka tumuone mwanetu huyo. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.